Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, hiki ni kipindi cha ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Quran, na yataka ujue kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu hii ni ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Quran, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu biilmihi. Kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyateremsha hii ni ilmu, sio maneno kama maneno ambayo tunazungumza mimi na wewe. La, hii ni ilmu fil khitabi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na siku zote ilmu ni kitu ambacho kwamba kiko na mipangilio. Kwa hivyo na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako na mipangilio. Wama huwa biqauli shair, Mwenyezi Mungu anatuambia haya siyo maneno ya mshairi, la, haya ni maneno yake yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu ni yule alioumba huu ulimwengu kwa nidhamu, kwa mpangilio. Jua liko na njia yake, mwezi uko na njia yake. Hatujasikia jua na mwezi zimegongana, la, ameumba kwa mpangilio, na mwanadamu naye akaumbwa kwa mpangilio accurate. Na hivyo hivyo maneno yake nayo sio maneno ya kawaida. Hii ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na halka yetu ya leo tutazungumzia qaida ya kwanza, ambayo qaida kama hiyo ndiyo itakufanya wewe ufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Bila ya qaida kama hii itakuwa ni ngumu kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Na qaida kama hii babu zetu ama baba zetu mufassirun na salaf walighafilika na qaida kama hii wakawa hawaijui. Na hili ni jambo la kawaida, lakini itakuwa ni aibu kwa wewe ulioko karne ya 21 uwe bado hujafahamu kwamba ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameweka kaida. Wale walopita walikuwa hawafahamu kwa sababu enzi walizokuwa wakiishi sio enzi zetu, ni tofauti kubwa. Wao walikuwa na enzi ambazo kwamba fikra ya mwanadamu bado haijaendelea, haijakuwa. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatutahadharisha kwamba tusifuate walofanya babu zetu, ama tusifuate fikra na ufahamu wa babu zetu, yani walopita, kwa sababu fikra ya mwanadamu inakuwa hairudi nyuma, ufahamu wa mwanadamu unakuwa haurudi nyuma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema katika Quran, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana. Wale walopita walikuwa wakiambiwa, wanapoambiwa njooni kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wao husema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, yatutosheleza haya tuliyoyarithi kutoka kwa mababa zetu na mababu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu, nyinyi mwasema kwamba twawafuata ama twarithi waliosema babu zetu. Hao babu zenu kulikuwa na mambo hawayajui, kulikuwa na mambo hawayafahamu. Na ndio aya nyingine yasema, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, walikuwa hawafahamu chochote. Hizi aya mbili zinatuonesha, Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba akili na fikra ya mwanadamu inakuwa, sio wewe useme babu zetu walisema. Babu zetu wao walifahamu Qur'ani kulingana na enzi zao, na sisi ni lazima tufahamu Qur'ani kulingana na enzi zetu. Lakini maal asafu shadid, kila mtu anayefungua Qur'ani akitaka kujua tafsiri ya Qur'ani mpaka arudi kwenye vitabu vya Ibn Kathiri na kina Tabari na wengineo. Wale walifahamu Qur'ani kulingana na enzi zao, na sisi tunafaa tufahamu Qur'ani kulingana na zama zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka wakili yoyote ili awe ni wakili wetu, la abadan. Mwenyezi Mungu ametuambia afala yatadabbaruna alquran, sote tuwe ni wenye kuizingatia Qur'an. Hakuweka watu special kwamba hawa wafuateni, hawa ndio wanafahamu Qur'ani. La, ni haki ya kila mwanadamu awe ni mwenye kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sisi twafahamu, twataka kuifahamu Qur'ani sio kwa kutumia fikra za babu zetu au kutumia ufahamu wa babu wetu, la, babu zetu, la, twataka ufahamu wetu tunaoishi karne ya 21. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fikra ya mwanadamu anaikuza. Kenya miaka 50 iliyopita sio Kenya ya leo tulonayo. Babu zetu walikuwa wakidhani kwamba ardhi inabebwa na ndovu. Babu zetu walikuwa wakidhani maini ni damu. Lakini leo umuoneshe mtoto yote ini, hawezi kukwambia ni damu, atakwambia ni kiungo kiko ndani ya mwili na kina kazi yake kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo ufahamu wao ni tofauti na wetu. Ufahamu wetu uko juu zaidi kushinda wao. Kwa hivyo sisi tunaweza kuifahamu Qur'ani uzuri zaidi kushinda wao, kama tutakavyoona na ushuhuda, sio maneno ya kusema hivi hivi. Kwa hivyo leo tutazungumzia kaida ya kwanza, na kaida yenyewe ya kutoka ndani ya Qur'an, sio kaida kutoka kwa vitabu vingine, la. Kaida hii ni ya kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, ameitaja mwenyewe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na kaida yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, na aya nyingine inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Yani aya mbili kama hizi Mwenyezi Mungu anatuambia lau mwataka kuifahamu Qur'ani basi ni kwa lugha ya Kiarabu. Mukitaka kuelewa haya maneno yangu basi muyatafsiri kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake aliyoyataja ndani ya Qur'ani, aliyoyateremsha ni kwa lugha ya Kiarabu wala sio lugha nyingineyo. Baadhi ya watu mashekhe utasikia wasema kwamba kuna vilma ni lugha ya Kihabashi ama lugha nyinginezo. La, abadan. Wakati unaposema maneno kama hayo, ina maana wewe huamini maneno ya Mwenyezi Mungu wakati aliposema inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Mwenyezi Mungu amesema wazi, nimeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo unaposema kwamba kuna vilma vingine ni vya lugha ya Kihabashi ama lugha nyingine, hapo takuwa wewe umeikufuru hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia wazi maneno yake yote ni ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ikiwa maneno yote ni lugha ya Kiarabu, twajua kwamba lugha ya Kiarabu kila kilma kiko na asili yake. Lugha ya Kiarabu kila kilma kiko na asili yake. Kwa hivyo ukiwa unataka kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, basi ni kila kilma unachokiona ndani ya Qur'ani unarudi katika asili yake ili upate kufahamu kilma maana yake na tafsiri yake. Hii ndio maana inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun, yani Qur'ani ni kwa lugha ya Kiarabu. Na ujue kwamba Qur'ani huwezi kufanya ta'bir, huwezi kuelewa Qur'ani kwa kufanya ta'bir, la, ni tafsir, utafsiri kile kilma, wala usifanye ta'bir ya kile kilma. Nini maana ya ta'bir? Ta'bir yani ni kukisia, ni kama kutafsiri ndoto. Wewe waota, umeota usiku umepanda ndege. Kwa hivyo mtu anaweza kukutafsiria akakwambia kwamba wewe utapandishwa cheo kazini, hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo amekisia katika ile kutafsiri ile ndoto kwamba ndege ni wewe kupandishwa cheo. Ama kama alivyofanya Yusuf alayhi salam, wakati yule rafiki yake alipomwambia kwamba mimi nimeota ng'ombe 7 bakarati, Yusuf akafanya taabir, yani kutafsiri ndoto, akatafsiri kwamba wale Ng'ombe saba, yani maanake ni miaka saba. Yani ng'ombe akakisia kwa miaka, yani ng'ombe yani ni miaka saba. Qur'ani huwezi kufanya hivyo, na hii ndiyo mushkila ambayo kwamba iliyokuweko. Babu zetu walifanya taabiri, walikuwa wakifanya taabiri, wakitafsiri Qur'ani kama kutafsiri ndoto, wakitafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu kama vile kutafsiri ndoto. Tawapigia mfano miwili hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Tafsiri zote zinakwambia kwamba almaghdhub humul yahud wadhalin humun nasara, yani maghdhubi ni mayahudi na adhalin ni manaswara. Lakini hii ndiyo taabir. Mwenyezi Mungu hakusema almaghdhubi ni mayahudi, la. Almaghdhubi ni kilima cha Kiarabu, asili yake ni ghadhaba, na adhalin min dhalla. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja Yahudi, hakutaja Naswara hapa, la, ametaja almaghdhub, almaghdhub min ghadhaba na adhalin min dhalla. Mfano mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an atuambia wal adiyati dhabhan. Lakini angalia tafsiri, Ibn Abbas yeye ametafsiri wal adiyati asema ni farasi. Hii ni taabir, sio tafsir, la, hii ni taabir. Asema wal adiyati ni farasi. Na ukiangalia Saidna Ali alimpinga akamwambia la, si farasi, akataja mambo ya Muzdalifa. Na baadhi ya wanavyuoni wakasema la, wal adiyati ni al-ibli, ambapo Mwenyezi Mungu al-khailu amemtaja ndani ya Qur'an, wal khayli wal bighal ametaja ndani ya Qur'an, al-ibli ametajwa ndani ya Qur'an. Vipi Mwenyezi Mungu wal adiyati naye awe ni an-nakhli awe al-khayli ama awe ni al-ibli? Haiwezekani. Kila kilima kiko na kazi yake. Kwa hivyo waladiyati wao wamefanya taabir, bali hawakufasiri, hawakurudi kwenye asli ya kilima kama kile ili wapate kujua Mwenyezi Mungu anakusudia nini katika kilima hichi, lakini wao wamefanya taabir ambao waladiyati min ada yuadi, yani ayul udwan. Mwenyezi Mungu hapa anazungumzia kuhusu al-udwan, uadui. Kwa hivyo Quran ni kutafsiri kilma. Maadamu kilma ni cha Kiarabu, kwa hivyo unarudi katika asili yake. Tuangalie mifano ambayo kwamba itakufanya upate kufahamu vizuri haya ninayozungumza na upate kujua kwamba vipi utaweza kutafsiri Qur'ani vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na kufuata kaida aliyoiweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye kiswa cha Musa alayhi salam, wama tilka biyaminika ya Musa. Alipokuwa azungumza na Musa akawa ameshika fimbo, Musa akamwambia ile fimbo, kazi ya fimbo. Kisha mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alipomwambia aitupe, Mwenyezi Mungu anatuambia fa idha hiya hayyatun tas'a. Angalia mufassiruna wingi hayatu wametafsiri kwamba ni mnyama yule nyoka hayatu, lakini lau utarudi katika asli yake ya hiki kilma hayatun, hayatun min hayya yahya, twasema arrajulu hayyu wa mraatu hayatun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fa idha hiya hayatun tas'a, Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba ile fimbo alipoitupa, sote tunajua fimbo kwamba ni kitu jamid. Kwa hivyo alipoitupa ile fimbo, fimbo ikawa ina uhai, ikawa ina taharak ile fimbo, hajageuka kitu chochote, la, ile fimbo ikawa iko na uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuibadilisha kuwa kitu chengine, Mwenyezi Mungu ametaja fa idha hiya thu'banun mubin kwenye sura nyingine. Na thu'banu asili yake ni thaaba. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema thaaba almau, yani thaaba almau, yani maji yameenda yanatiririka kwenda namna hii. Hichi ndio maana ya kilma asili yake ya thu'ban.
ambao huyo ni mnyama ambaye kwamba anatembea hivi, si lazima awe ni nyoka. La, Mwenyezi Mungu amesema thuban ni mnyama ambaye kwamba anatembea sampuli hii. Hivi ndivyo tutafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio tutajiepusha na kumsingizia Mwenyezi Mungu urongo ama kumsingizia Mwenyezi Mungu maneno ambayo kwamba hakuyasema. Kwa hivyo wewe unapotafsiri Qur'ani lazima urudi kwenye asli yake ya kile kilma, wala usifanye taabir kama tulivyoona Nabii Allah Yusuf alivyofanya kuhusu ile ndoto na mfano ya waladiyati na ghairi almaghdubi. La, hivyo itakuwa bado hujatafsiri Qur'ani, na hivyo itakuwa unasema Mwenyezi Mungu maneno ambayo kwamba hakuyasema. Mfano mwingine ndani ya Qur'ani, kila kilma kiko na asili yake, hata maneno pia. Mfano Luqman. Luqman iko na asili yake, Luqmanu min laqama, na Luqmani ni katika wazni ya fa'lan, Luqman dhamaan. Kwa hivyo Luqman asili yake ni laqama. Tunasema laqama ta'amu, ay akalahu bisur'a. Laqama ta'amu, yani amekula chakula kwa haraka. Kwa hivyo Luqmani dalala yake ni yule mtu ambaye kwamba dhakiyu yafhamu al-ashyaa bisur'a, ni yule mtu almwerevu ambaye anafahamu maneno kwa haraka. Hivyo ndiyo tutaweza kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kilima chengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja at-Taurati ndani ya Qur'an. At-Taurati pia iko na asli katika lugha ya Kiarabu. At-Taurati asili yake ni tawara. Ndio Mtume Musa alayhi salam wakati alipopewa wahi, alipoteremshiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawara an qaumihi, alijitenga na watu wake. Kwa hivyo kila kilma cha Kiarabu kiliomo ndani ya Qur'ani kiko na asili yake. Kisha kuna vilma ambavyo kwamba murakkab, vilma ambavyo kwamba ni kalimatu murakkab min kalimataini, vilma ambavyo kwamba ni viwili lakini vimewekwa pamoja ndani ya Qur'an. Kama lugha vile lugha ya Kizungu, lugha ya Kizungu tuko na hopeless ama fearless. Hivi ni vilma viwili, ni hope na less, lakini vimechanganywa pamoja. Na Qur'an katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hivyo hivyo kuna vilma ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka vilma viwili. Kwa hivyo mpaka uvigawanye ndio utapata kufahamu yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa vilma kama hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametamka kilma, amezungumzia kilma sarmada. Sarmada ni vilma viwili hivi vimeunganishwa, ni sara na mada. Hivi ni vilma viwili. Huo ndio mfano wa kwanza wa kalimatu murakkab min kalimataini. Mfano mwingine ni zanjabila. Zanjabila imetajwa ndani ya Qur'an, lakini hivi ni vilma viwili vimeunganishwa pamoja, zanaja na wabala. Hivi vilma viwili. Salsabila ni salasa wabala. Hivi ni vilma viwili lakini vimeunganishwa pamoja. Kwa hivyo ndugu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo kaida ya kwanza alotuwekea ili tupate kufahamu maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tusiseme maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hakuyasema. Na hii ndio itatusaidia kwamba hukumu nyingi ambazo kwamba zilizotolewa na babu zetu ni hukumu ambazo kwamba zimekoseka, kwa sababu Qur'ani hawakuifahamu vile inavyotakiwa, kwa sababu walikuwa hawazijui kaida kama hizi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutahadharisha kwamba tusifuate walosema babu zetu, kwa sababu huenda ikawa kuna mambo wao walikuwa hawayajui, sisi leo twayajua. Na tuache kutukuza maneno walopita. Shida kubwa ni kwamba sisi twatukuza maneno ya walopita, tumeyafanya maneno yao tafikiria ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanallah. Hiyo ndio shida yetu. Ndio mpaka Dr. Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi watuambia kuhusu sisi, almuhimu indana man qala wa laysa madha qala. Sisi tunaangalia fulani, alama fulani, Imamu Zaid, Imamu Amr, basi tunaposikia lile jina, basi sisi hatutaki tena kutumia akili zetu. Lakini la sivyo, ni lazima tuangalie amesema nini. Cheo chao kiko pale pale, majina yao yako pale pale, tunayaheshimu kama tunavyoheshimu wazazi wetu. Lakini maneno atakapokuwa yanayasema kuhusu dini, ikiwa ni kosa, ni lazima tulirekebishe. Hakuna mambo ya kutukuza katika dini. Wa kutukuzwa na maneno ya kutukuzwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maneno ya mwanadamu huenda akawa amepata ama amekosa. Kwa hivyo hii ndiyo halqa ya kwanza ya qaida ambayo kwamba itakufanya wewe ufahamu Quran. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.